Uamini ushindi 100%?
Yaani ingekuwa kila siku najiandaa kwa ushindi, ungekuta sasa nimeshakufa. Sababu kila siku ingekuwa pressure juu, pressure juu, pressure juu.
Tunakukosa.
Mngekuta ameshanikosa. Lakini mimi nimejiandaa kwa matokeo haya kufunga, kufungwa na kutoka draw.
matatu: Mara tano mfululizo mtani ametamba na bado anaendelea kusema kwamba kesho pengine inaenda kuwa mara ya sita. Nimekusikia kama una wasiwasi fulani hivi Simba kutofanya vizuri mbele ya Young Africans.
Wasiwasi ni lazima.
Unao?
Kwa sababu kama umeshafungwa mara tano alafu bado unajiita kwamba mimi niko juu, utakuwa ni muongo. Lakini hakuna dabi nyepesi. Hata ningefungwa mara 20, hakuna dabi nyepesi. Kila siku Everton anafungwa na Liverpool, lakini bado ikifika dabi yao panachimbika. Mpaka mwisho wa siku anapata ka ushindi siku moja, anaendelea kufungwa, anapata draw siku moja, anaendelea kufungwa, lakini dabi bado ipo pale pale. Kwa maana dabi ya Simba na Yanga sio dabi ya kitoto. Hata wanaoongea kwamba tutashinda, tutawagonga kichwani, tutawagonga sijui ni kichwa kipo nataka kukigonga, Lakini bado dabi inabaki kuwa dabi.
Wao. Dabi.
Yeah.
Lakini kwa kikosi kile cha Simba ina maana kwamba bado una mashaka.
Na kurudia tena.
Umefunga booster kweli kweli mzee Kamwe.
Na kurudia tena. Siwezi.